Sasa nilikujuza juzi kuhusiana na maandamano ambapo hivi sasa yanafanyika huko Nigeria, ambapo yalikuwa yakifanyika pale Lagos. Lakini vita bado ni mbichi, vita bado ni nene, kwa sababu waandamanaji ambao ni wananchi wa Nigeria walitangaza kuandamana ndani ya siku 10 kuanzia Agasti 1, 2024 mpaka tarehe 10, 2024 mwezi wa 8 huu. Sasa taarifa zilizotufikia hivi punde ni pamoja na serikali ya huko nchini Nigeria kutoa mchele kwa waandamanaji wote waliokusanyika kuandamana katika maandamano hayo. Sasa video inapita hapo, unaweza ukaona kila mtu akiwa amejibebea kiloba cha mchele chenye kilo kadhaa. Mpaka sasa hivi tathmini bado hazijafahamika zaidi kila mtu amepata kilo ngapi, lakini hii ni kama propaganda ambayo imetumika sasa kuwapoza wananchi wa Nigeria. Lakini kukumbushe tu kwamba rais wa Nigeria Bola Tinubu aliapishwa kuwa rais wa Nigeria tarehe 29 Mei 2023, unaona? Lakini sasa kuna hali ya sintofahamu ambayo inaendelea Nigeria mpaka hivi sasa iliyowafanya wananchi wa Nigeria kuandamana. Lakini mchele umetumika kama kipozeo cha kuwapoza. Sasa wanaonekana wakiondoka wamebeba magunia ya mchele. Sifahamu kama kesho watarudi tena wapewe mafuta, sukari au itakuwaje, kwa sababu hii ni leo wamepewa vifurushi vyenye mchele na wanarudi nyumbani. Sasa kesho itakuwaje? Mbona vita ni mbichi na wamekubaliana na huu mchele, wakae kimya waendelee kukandamizwa au itakuwaje? Huko Nigeria mambo si shwari, vita ni vikali, vita bado ni mbichi kabisa baina ya wananchi pamoja na uongozi au serikali ya awamu hii ya Nigeria ambapo ipo chini ya Bola Tinubu. Langu jina ni Limi, lakini kupitia CFM ndipo utakapopata stori zote za ndani na nje ya nchi. Endelea kukaa hapo, mimi naendelea kukuletea matukio yanayotokea kote nchini. Karibu enjoy.